Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, Afrika ya Kati imetimia saa 11 asubuhi. Umeamkaje msikilizaji hapo ulipo? Mimi ni Caro Robi na kukaribisha katika matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionao katika AMKA na BBC hii leo: Marekani imewekea vikwazo Wayahudi walowezi waliofanya mashambulizi dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi. Baraza la Usalama la mkoa wa Kivu Kaskazini nchini DRC limepitisha maamuzi kuwa sharti kila mgeni anayewasili mjini Goma ajiandikishe na mamlaka ili kupata taarifa za ujio wake na kuondoka kwake.
Taomba viongozi wa ngazi za juu wa Kinshasa wamupatie liwali vifaa vyenye teknolojia nyipya. Huu ndio muda pia wakaaji kuweza kuunga mkono liwali na meya wa muji ili wahusike na usalama. Itakuwa kazi nzuri.
Na katika gumzo tunaangazia michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON inayoingia leo katika hatua ya robo fainali.
Algeria, timu kama Tunisia na Ghana zimetoka kwenye group stage, na timu ambazo zile zilikuwa hazitarajiwi kama Mauritania, Namibia, Angola tumeona zimefuzu. Kwa hiyo hii ni ishara ya kukua na kujipanga.
Robert Kiptoo anakupasha kwanza muktasari wa habari za dunia.
Marekani imetangaza vikwazo dhidi ya baadhi ya walowezi wa Kiyahudi ambao wamehusika na ghasia dhidi ya raia wa Palestina wanaoishi katika eneo linalokaliwa kimabavu na Israel katika Ukingo wa Magharibi. Rais wa Marekani Joe Biden amesaini sheria maalum inayolenga watu wanne nchini Israel. Mali ya wanne hao iliyoko nchini Marekani sasa imepigwa tanji na raia wa Marekani nao pia wamepigwa marufuku ya kufanya biashara na washukiwa hao wanne. Watu kadhaa wanahofiwa kuuawa na wengine kujeruhiwa kufuatia mlipuko kwenye kiwanda cha gesi mjini Nairobi. Walioshuhudia tukio hilo wameiambia BBC kuwa walihisi mitetemeko ya ardhi punde tu mlipuko huo ulipotokea usiku wa manane. Maafisa wa kuzima moto na maafisa wengine wa ulinzi walifika katika eneo la tukio kujaribu kuuzima moto huo ambao ulisambaa hadi majengo jirani. Maafisa wa serikali nchini Uturuki wamesema kuwa maafisa wa polisi wamewakomboa wafanyakazi 7 waliokuwa wametekwa nyara ndani ya kiwanda kimoja cha Marekani na mtu aliyekuwa amejihami kwa bunduki mjini Istanbul. Gavana wa eneo hilo amesema kuwa maafisa wa polisi walivamia kiwanda hicho cha vipodozi cha Procter and Gamble saa 9 baada ya tukio hilo kuanza, baada ya mshukiwa huyo kwenda chooni. Hakuna aliyejeruhiwa na mshukiwa huyo sasa amekamatwa na anazuiliwa na polisi. Mali imepiga marufuku mashirika ya habari nchini humo dhidi ya kupeperusha matangazo ya televisheni ya Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo imesema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia jinsi televisheni hiyo ilivyopeperusha matangazo kuhusiana na hali ya usalama nchini humo. Serikali iliyoteuliwa na jeshi nchini humo imesema kuwa kituo hicho cha Ufaransa kilikuwa kinatukuza ugaidi na kwa kulinganisha nguvu za kijeshi ya makundi ya wapiganaji wa waasi na ile ya jeshi la taifa. Na polisi nchini Panama wamempata askofu wa kanisa la Katoliki ambaye alitoweka siku mbili zilizopita. Kardinali Jose Luis Lacunza mwenye umri wa miaka 79 alipatikana mjini Boquete, eneo ambalo sio mbali sana na makazi yake rasmi. Vyombo vya habari nchini humo vinasema kuwa kardinali huyo alionekana kuchanganyikiwa, lakini alikuwa buheri wa afya. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari umesomwa na Robert Kiptoo ukiwa Tanzania. Matangazo ya AMKA na BBC yanasikika kupitia Radio One, Bud FM na Radio Free Africa. Nchini Uganda ni Nile FM, Kenya yategea sikio kupitia Pamoja FM na KFM, na huko DRC ni Ondes FM Uvira. Yako pia kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi, karibu tena msikilizaji. Marekani imewawekea vikwazo Wayahudi walowezi waliofanya mashambulizi dhidi ya Palestina katika Ukingo wa Magharibi. Rais Joe Biden amesaini amri Mamlaka ya rais kuwawekea vikwazo Wayahudi hao wanne ambao mali zao zilizoko Marekani zitazuiwa. Rais Biden amesema ghasia katika Ukingo wa Magharibi zimefikia viwango visivyostahimilika na zinatishia usalama na amani ya kanda hiyo ya Mashariki ya Kati. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Ni hatua ya kwanza muhimu dhidi ya Israel huku kukiwa na shinikizo kubwa dhidi ya utawala wa Washington kwa kuunga mkono vita vya Israel dhidi ya Hamas katika eneo la Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema kwamba walowezi wengi wanatii sheria na kwamba hamna haja ya wao kuchukuliwa hatua zisizo za kawaida. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller alisema huenda hatua hizi zinaweza kuwalenga walowezi wengine ikiwa ghasia zitaendelea.
We do think it'll have an impact on
Tunafikiria itakuwa na athari kwa watu hao wanne, na matarajio yetu ni kwamba hatua ambayo tumechukua ni pamoja na kueleza serikali ya Israeli na kuweka wazi matarajio yetu ni kwamba wawawajibishe walowezi wanaozua au kusababisha ghasia. Vikwazo vya visa ambavyo tumeviweka mwezi Disemba na hatua ambazo tumeziweka leo zitakuwa na athari, na tuko tayari kuweka hatua zaidi kama itahitajika.
actions if necessary.
Wengine ambao wanalengwa ni pamoja na Yenon Levy ambaye anashutumiwa kwa kuongoza kundi la walowezi kutoka kituo kimoja ambacho hakijaidhinishwa cha Meitarim Farm ambalo waliwashambulia raia wa Kipalestina na wale wa Beidun na kuteketeza mashamba yao pamoja na kuharibu mali zao. Waziri wa masuala ya nje za kigeni wa Marekani Antony Blinken alionya dhidi ya vitendo vinavyoweza kuhatarisha kuundwa kwa taifa la Palestina, wazo ambalo linapingwa vikali na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambaye pia inajumuisha watetezi wa walowezi hao. Israel ilikosoa vikwazo hivyo kutoka kwa mshirika wake wa karibu. Hatua hiyo inaashiria hatua ya kwanza ya vikwazo vya kifedha dhidi ya walowezi, ingawa utawala wa Biden mapema ilitangaza itawanyima hati ya kusafiri au visa watu wenye itikadi kali pamoja na wanaohusika na ghasia. Rais Biden amekuwa akiunga mkono haki ya Israeli ya kujilinda na kukataa mara kadhaa wito wa kusitishwa kwa vita baada ya Hamas kuvamia Israel Oktoba 7 mwaka uliopita. Biden amwelezea Netanyahu kukerwa kwake na idadi kubwa ya raia waliouawa au kuathirika kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Watu wapatao 26,900 katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, wameuawa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas. Tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka jana, walowezi wamefanya mashambulizi zaidi ya 340 na kupelekea mauaji wa Palestina 10 na kuwajeruhi zaidi ya 80.
Na mwanasiasa mmoja wa upinzani amekamatwa na askari wa serikali katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa. Desalegn Chane aliyeshinda kiti cha ubunge kwa tiketi ya chama cha Nama cha Amhara amekamatwa wakati ghasia katika jimbo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo la Amhara zikizidi kupamba moto. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Taarifa hizi zinakuja huku ghasia katika eneo la kaskazini magharibi la Amhara zikiendelea kupamba moto. Desalegn Chane ameshinda kiti cha ubunge cha shirikisho anayewakilisha vuguvugu la kitaifa la chama cha National Movement of Amhara NAMA kwa mujibu wa sheria za Ethiopia. Wakizungumza na BBC, wanafamilia wa Desalegn wamesema bado hakuna sababu rasmi iliyotolewa ya kuzuiliwa kwake. Bwana Desalegn ni mbunge wa pili wa upinzani kukamatwa tangu mapigano kati ya wanamgambo wa eneo hilo la jeshi lilipozuka Agosti mwaka uliopita na kusababisha hali ya hatari kutangazwa. Mwezi Agosti, Christian Tadele, mbunge kutoka chama kimoja, alikamatwa na bado yuko kizuizini mpaka sasa. Wabunge wote wawili waliripotiwa kutoa shutuma kali dhidi ya utawala wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Mapigano yanaendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo ya Amhara, huku vyombo vya habari vinavyoshirikiana na wanamgambo vikishtumu vikosi vya serikali kwa mauaji ya raia wasio na silaha katika miji ya Merawi kusini mwa mji mkuu wa eneo hilo Bahir Dar. Mamlaka nchini Ethiopia bado haijasema lolote kuhusu tuhuma hizo na BBC haijathibitisha juu ya madai hayo.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba unaweza kutembelea mtandao wetu bbcswahili.com kwa taarifa kemkem kuhusu masuala mbalimbali. Baraza la Usalama la Mkoa wa Kivu Kaskazini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeamua kuwa wageni wanaoingia na wanaondoka jijini Goma ni lazima wajiandikishe ili mamlaka zitambue uwepo wao mjini humo, na kwamba orodha ya hiyo idadi ya wageni walioingia mjini humo lazima iwasilishwe kwa baraza hilo la usalama kila asubuhi. Gavana wa Kivu Kaskazini Jenerali Peter Wami ametangaza uamuzi huo kwa lengo la kuimarisha amani na usalama mjini Goma. Chube Ngorombi anaarifu zaidi kutoka Goma.
Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Jenerali Peter Cirimwami aliwasilisha uamuzi huo kwa waandishi wa habari mwishoni mwa mkutano wake na wajumbe wa Baraza la Usalama la mkoa wa Kivu Kaskazini. Jenerali Peter Cirimwami amejulisha hayo wakati jijini Goma mauaji ya raia wasiokuwa na hatia yanaripotiwa mara kwa mara, miongoni mwao raia wanaoondoka makazi yao wakihofia mapigano kati ya M23 na jeshi la Kongo FARDC katika maeneo ya Rutshuru na Masisi.
On a aussi pris une mesure d'identifier les nouveaux venus dans la ville et que chaque matin à 10h30, nous devons avoir la liste des gens qui sont arrivés dans la ville ou ceux qui sont sortis de la ville pour qu'on soit sûr avec qui.
Pia tunachukua hatua ya kubaini wapya wanaofika mjini na kwamba kila asubuhi saa 4 tuwe na orodha ya watu waliofika mjini au waliotoka mjini ili tuwe na uhakika nao.
Liwali wa mkoa wa Kivu Kaskazini amethibitisha hayo siku chache tu baada ya kupiga marufuku mzunguko wa pikipiki jijini Goma baada ya saa 12 jioni kwa lengo pia la kuimarisha amani na usalama mjini Goma. Mpango huo ulipelekea wanaofanya shughuli za usafirishaji jijini Goma kugoma kazi yao Jumatatu juma hili, huko wakidai serikali mkoani Kivu Kaskazini kusitisha hatua hii kwa sababu haijapunguza kwa kiasi kikubwa mauaji katika muji wa Goma. Hapo awali hatua hii ilichukuliwa kwa wiki, lakini baraza liliamua kwenda hadi siku 30 ili kutathmini vyema athari zake, alieleza gavana Cirimwami. Kwa hayo, Etienne Kambale, kiongozi wa shirika la raia Uongozi Bora na Demokrasi, alijulisha pia.
Uwanja wa mapambano si mbali na mji wa Goma. Kama hiyo kazi wataweza kuifanya, tutaomba viongozi wa ngazi za juu wa Kinshasa wamupatie liwali vifaa vyenye teknolojia nyipya. Huu ndio muda pia wakaaji huweza kuunga mkono liwali na meya wa mji ili wahusike na usalama. Itakuwa kazi nzuri.
Wachambuzi wa masuala ya usalama wao wametaka serikali mkoani Kivu Kaskazini kuwashirikisha dhahiri raia katika mipango yao ya kuwatambua raia wapya wanapowasili na kuondoka katika muji wa Goma. Jackson Musai, mchambuzi wa masuala ya usalama mashariki mwa Kongo, amewataka pia waongozi wa serikali na wafanyakazi wao kuwa waadilifu katika kutokomeza ukosefu wa usalama jijini Goma.
Ingelipangiliwa kwa raia wenyewe wawe ambao watajihusisha na kufahamu nani ameingia na nani ametoka, kwani wao wanawafahamu wale ambao watapita, na kama itawezekana watumike pamoja na raia, lakini kama ni hao wenyewe, kwangu binafsi sione ya kwamba kutapatikana suluhisho fulani.
Na ndo muda wa spoti ushawadia hivi, tunaelekea kwa Shedrack Mwansasu atupashe mengi zaidi.
Asante Karorobi. Hatua ya robo fainali za mataifa ya Afrika AFCON inatarajia kuanza kutima vumbi leo kwa michezo miwili. Nigeria the Super Eagles wanacheza na Angola, huku mchezo wa pili ukiwakutanisha DR Congo dhidi ya Guinea. Kesho Mali watakuwa wakimenyana na wenyeji Ivory Coast, huku Cape Verde wakipepetana na Afrika Kusini. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England imeendelea tena usiku wa jana kwa michezo miwili. West Ham United imetoka sare 1-1 na AFC Bournemouth, huku Manchester United wakishinda 4-3 dhidi ya Wolverhampton. Kesho Jumamosi kutoka kuna michezo kadha kadha ikiendelea. Idhaa ya Kiswahili ya BBC Ulimwengu wa Soka kwa kushirikiana na redio shirika tutakutangazia mchezo wa Newcastle United dhidi ya Luton Town. Jumapili ni mchezo wa Arsenal na Liverpool. Kwenye mbio za magari yaendayo kasi ya Formula 1, dereva Lewis Hamilton ametangaza kuondoka kwenye timu yake ya sasa ya Mercedes mwishoni mwa msimu huu mwaka 2024 na atajiunga na wapinzani wao timu ya Ferrari kwa mkataba wa miaka mingi ifikapo 2025. Hamilton miaka 39 alisaini mkataba mpya wa miaka miwili ndani ya Mercedes majira ya joto yaliyopita. Hata hivyo, imefahamika kuwa mkataba wake ulikuwa na kipengele cha mapumziko ya mwaka mmoja, ambapo Mwingereza huyo amechagua kuanzisha. Bingwa huyo wa dunia mara saba amesema Mercedes imekuwa ni sehemu ya maisha yake tangu akiwa na umri wa miaka 13. Kwenye tenis kimataifa, raia wa taifa la India na mvunja rekodi wa mchezo huo Rohan Bopanna amesema kwa sasa anataka kuweka historia zaidi kwa kuongeza taji la Wimbledon maradufu kwenye wasifu wake. Bopanna miaka 43 alikuwa mshindi wa zamani zaidi ya wachezaji wawili wa kiume akiwa na Matthew Ebden kwenye Australia Open mwezi uliopita na ndiye mkongwe namba moja duniani wa mchezo wa tenis. Alifanikiwa kutinga nusu fainali huko Wimbledon mwaka 2023 na ana matarajio tele ya kwenda mbali zaidi kwa mwaka huu. Na katika raga ama rugby, wachezaji Ethan Roots pamoja na Fraser Dingwall wanatarajia kucheza Mechi yao ya kwanza ya Uingereza dhidi ya Italia mjini Rome kesho Jumamosi kwenye ufunguzi wa michuano ya rugby ya mataifa sita. Dingwall miaka 24 ametajwa kuwa atakuwa dimbani pamoja na wachezaji Henry Slade anayerejea na Roots Tanza kwenye mchezo huo, huku George Ford mchezaji mwenye uzoefu ataongoza mashambulizi kwenye timu ya England. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Karobi.